Jembe haliwezi kumtupa ng'o. Mabibi na mabwana, mbele yenu ni Malkia wa Nguvu Faustina Mahenge.
Mimi Mama Mahenge ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Naomba Malkia wa Nguvu uje, Mama Faustina Mahenge, lakini wakati huo huo na kuomba mwakilishi wa COPRA Nina Malkia, kaimu idara ya mawasiliano, pamoja na Mwita Sanawa, kaimu meneja PPRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Malkia wa Nguvu, karibu. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa Malkia wa Nguvu Mama Faustina Mahenge, karibu. Makofi kwake mama mkulima. Haya, na tuzo anakabidhiwa Nina Malkia pamoja na certificate anakabidhiwa Mwita Sanawa, kaimu meneja PPRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Haya, tafadhali naomba mkabidhi mama tuzo yake. Hongera sana mama. Na haya mama, hongera kama wanasema chochote.
Nawashukuru sana tena sana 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 sana. Wakina mama, tuje kwenye kilimo. Kilimo hakitupi mtu. Ukianguka usione uvivu kusema mbona sijapata. Jikokote, anza na moja, endelea kwenda mbele. Wanaoona wanashindwa kwenye kilimo, naomba wanione, niko Uyole. Karibuni sana sana sana.
Asante sana Malkia wa Nguvu. Wakulima mpo? Walaji mpo? Asante sana Malkia wa Nguvu.
Na wakulima waje kumpokea mama basi, walisema wakulima wapo.
Ushuke. Wewe.
Feru, walete wakulima waje kumpokea mama.
Mama, tunaomba ushuke hivi, naomba mumpokee.
Mama na tuzo yake. Karibu.
Wewe bwana we, Afu wameongozana wakulima na walaji. Oyo.
Huku mnarudi kukaa, huku mnarudi.
Wakulima oye! Asanteni, asanteni, asanteni. Mrudisheni, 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 mrudisheni. Wakulima mmetisha. Ndo maana yake. Malkia wa Nguvu, weka tuweke.
Weka tuweke.
Asanteni sana. Hakika mmeitikia, kilimo kinalipa. Haya, haya, haya.
Huku mnarudi kukaa jamani, wakulima na wala.
Huku mnarudi basi.
Mnataka mziki? Feru, wanataka uwatoe na mziki.
Hasa wakipigwa mziki hawatoki.
Wanatoka.
Haya, warudishe na mziki. Asanteni sana. Wakulima oye!
Oye.
Tukishalima tunakula. Uongo?
Habari ndio hiyo.
Tukishalima tunakula. Sasa bila kupoteza muda, Tunakwenda kuangalia tuzo inayofuata. Hii ni tuzo ya biashara ya chakula. Mbeya sisi tangu tunatoka Dar tunakuja huku tunasifiwa kwenye swala la kula, huku hamna shida. Tunaambiwa huku kuhusu mchele balaa, kuhusu maharage tunaambiwa ya leo leo sio yale maharage yenu yanayotoa wadudu. Kuhusu matunda tunaambiwa huku Mbeya parachichi ndio usiseme, hata ukienda dukani kununua vocha unapewa na parachichi. Ndio maisha tuliyoishi Mbeya. Mbeya tumekutana mpaka na pilipili ya parachichi.
Tena.
Sasa tukishamaliza kulima tunapika, tunakula. Mabibi na mabwana, tuelekee sasa kwenye screen tuweze kuangalia katika sehemu hii ambayo imejaa vyakula ni nani aliyeshinda tuzo ya biashara ya chakula.
Kutoka nyanda za juu kusini Mbeya, kama wanavyoiita Green City, ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa Tanzania inajivunia kutokana na uzalishwaji wa mazao mbalimbali kama mpunga, mahindi, maharage, viazi na kadhalika. Kupitia kilimo, kutana na Faustina Mahenge, malkia ambaye alianza kilimo akiwa mdogo sana, lakini kwa sasa ni mkulima hodari ambaye ana uwezo wa kuulisha mkoa mzima kutokana na mavuno yatokanayo na mkono wake.
Mimi naitwa Faustina.
Katikati ya stendi ya mabasi Uyole Mbeya ndipo yalipozaliwa matumaini ya mjasiriamali Doris Luvanda. Alianza kama mama ntilie wa kuuza chai, uji na makande. Doris Luvanda, mzaliwa wa Iringa, alifiwa na wazazi wake akiwa mdogo, hivyo maisha hayakuwahi kuwa rahisi kabisa.
Majina yangu naitwa Doris Simon Luvanda. Kwenye maisha yangu ya upambanaji ni mpishi. Tunatoa huduma kwenye eventi, harusi, msiba, send off, kitchen party. Kwenye maisha yangu ya kujitafuta nilianza kuuza chai stendi ya Uyole ambapo wanapandia mabasi kwenda Dar es Salaam. Nilikuwa nikiuza makande, machai chai, uji na maziwa. Nimeuza pale kwa miaka 10. Kwa hiyo nilinunua vyombo wakati natembeza chai stendi, nikapata vyombo vya catering.
Doris na wadogo zake ilibidi waingie mashambani kama vibarua ili kuweza kuendesha maisha yao ya papatu papatu baada ya wazazi kufariki.
Nilipoteza wazazi nikiwa na umri mdogo, kwa hiyo nikawa nafanya fanya vibarua vya mashambani, napalilia, nachimba viazi. Ina maana asubuhi kuna senta tulikuwa tunakaa ambapo vibarua wanakaa na sisi tunakutwa pale, tunachukuliwa, tunaenda tunafanya kazi, tunalipwa, tunarudi. Tangia tumepotelewa na wazazi tunaishi wenyewe, tumelala sana njaa.
Katikati ya stendi ya Uyole akalitengeneza jina lake kupitia upishi, likaanza kukua. Wakati wote wa mapambano, aibu haikuwa shida yake kabisa, bali kuikimbilia ndoto yake.
Miezi 6 ilivyofika nikafungua eneo la Makasini Uyole. Namshukuru Mungu nilipata kibali. Kwanza Mungu alinipa watu, maana tayari nikawa nimekua, nikawa naendelea kujiongeza, nasoma masomo ya mtandaoni, nazidi kujua hichi kinapikwaje, hiki ni nini, hiki ni hiki, hiki wateja wanakipenda sana, nikiboreshe hivi. Nimeuza pale miaka 7.
Hatimaye Malkia Doris ameikuza biashara yake ya kupika kutoka Mbeya Pazuri kaenda Mbalizi na Chunya Pazuri. Ana uwezo wa kulisha event kubwa na ameajiri mamia kupitia biashara yake.
Baada ya hapo nikatoka Makasini nikaenda Mbeya Pazuri. Yaani kule ndo nikakua maradufu maradufu. Kwa ofisi ya Mbalizi na Chunya Pazuri. Nikawa na ofisi 3. Nimefanya eventi kubwa nyingi na hasa za Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Amekuwa akituamini, anatupa oda kwenye mikutano yake, watu 7,000, watu 5,000, watu 4,000 tumehudumia kwa siku moja. Tuna uwezo wa kuhudumia kumbi hata 5. Tuna vyombo lakini pia tuna wapishi. Nina wafanyakazi 50 ambao ni permanent, ambao nikipata oda kubwa zaidi kuna wafanyakazi wa dharura wengine kama 50, kwa hiyo wanakuwa 100. Kwa kweli namshukuru Mungu, nina ndoto kubwa toka nikiwa na maisha ya kulala na njaa. Sikuwahi kuwa na ndoto ndogo, nilikuwa na ndoto kubwa na mipango mikubwa. Sijafika bado ninapopataka, lakini mwanga ninauona, ninaamini nitafika kwenye ndoto za mafanikio yangu.
Mabibi na mabwana, jioni ya leo tumpokeeni Doris Luvanda, Malkia wa Nguvu 2024.
Mimi Doris Simon Luvanda ni malkia wa nguvu, malkia mwenye kesho iliyo bora.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Naomba mumsindikize hapa kwenye stage Malkia wa Nguvu Doris. Wewe sasa je, wewe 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 tena, panda juu, panda juu, panda juu malkia wangu, panda juu malkia wangu, sogea mbele, sogea mbele, mlete katikati, sogea hapa, sogea hapa malkia wangu, sogea katikati. Na watu unao, naomba nikupepee kwanza.
Umeona Kijiji anacho. Naona pressure imepanda.
Wera wera.
Hiyo ndio inaitwa ndagafijo.